Naruhusiwa kubonda.
MJ angeweza kumtengeneza Alikiba akawa mwimbaji mzuri kuliko hata R. Kelly, kwa sababu MJ alikula nyoya, yeye ndio kawafanya waimbe puani. Hakuna mtu mwingine yote hana moral authority ya kusema kwamba wasanii wa Tanzania hawafanyi vizuri kwenye stage performance.
Baridi cha asubuhi, kijua fulani zote kali sana. Everybody sing.
You get it, eh?
Niliandika makala yenye maneno makali kidogo kuhusu maneno makali kidogo aliyotoa bingwa kabisa Master J ambaye anajulikana kama ni mdau mkubwa sana wa muziki Afrika Mashariki, hasa muziki wa kizazi kipya. J akiwa ameonja kidogo
Naruhusiwa kubonda.
alitumia platform yake na kuweza kutoa ushauri ambao aliutoa kwa lugha kidogo ambayo limechangamka. Lakini ushauri huu ukaleta utata, mjadala na baadaye jamii ikaingia, wadau wapenzi wa muziki wakaingia na kuanza kumtusi Master J pamoja na confrontation ambayo alikuwa nayo yeye na Alikiba. Lakini kabla ya kuchapisha makala hiyo, wakati tunafanya utafiti wa mwisho, Master J akawa amezungumza na Crown Media na kuomba radhi kwa kuonesha kejeli kwa Alikiba na wasanii wa Bongo Flava na kunyosha maelezo zaidi. Sasa kwenye makala nilizungumzia jinsi Master J alivyokimbia mapambano ya Bongo Flava. Yes, alikuwa ni moja kati ya waanzilishi walioweka msingi wa mwanzo kabisa katika biashara ya muziki wa Tanzania wa kizazi kipya. So nilijadili namna ambavyo alikimbia na kuachia kijiti kwa kuifunga lebo yake ya MJ Production ambayo ilikuwa inafanya vizuri na ilikuwa ni moja kati ya lebo ambazo zinategemewa sana na vijana katika kutafuta maisha kupitia mziki na mapambano. Kilikuwa ni base ya mapambano kwa vijana ambao walikuwa wanatafuta maisha kupitia muziki wa kizazi kipya. Of course ilifanya vitu vikubwa, lakini kabla ya mambo kuiva vizuri, Master J akaona biashara haiendi vile ambavyo alitaka iende, akafunga lebo na kuelekea kwenye biashara nyingine. Kitu ambacho nilikitaja kama aliwakimbia wasanii ambao walihitaji uongozi wake, walihitaji busara zake, walimhitaji yeye wakati wa njia kali na mapambano makali. Nikasema kwamba Master J alibahatika kuwa moja kati ya watu wa mwanzo kabisa kupata exposure ya biashara ya muziki kutoka kwenye soko kubwa kabisa la ya biashara ya muziki duniani. So Master J ana uwezo wa kuielewa biashara ya muziki, lakini aliondoka na maarifa yake hayo baada ya kuyaweka kidogo tu mwanzoni, kabla hata maarifa hayo hayajatumika vizuri kuweza kumrudishia yeye, pia kurudishia wasanii ambao walikuwa wameingia na wanaendelea kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya. Na ndio maana pengine aliipata frustration miaka ya 2000 huko alipoona kwamba biashara ya muziki Tanzania haiendi vile ambavyo inatakiwa kwenda. Baadaye akala nyoya, akawaachia vijana kama akina Ali Kiba, AY na baadaye Diamond Platnumz ambao waling'ang'ana mpaka lilipoonekana tobo, shimo lilipoanza kutema. Je, anaziona tu zikipigwa ndefu bilioni kwa bilioni, anaziona kuna kaumatemate kanamtoka, hatuelewi. Bado tunamhitaji Jay kwenye tasnia na uelewa wake na nguvu zake alizonazo na imani ambayo of course Watanzania wameiweka kwake kwa miaka mingi. Kwenye makala yangu nikasema kwamba mzee akawa amekula nyoya. Kwa hiyo ule uongozi wake, sauti yake na umahiri wake kwenye biashara ya muziki ingeweza kumfaidisha zaidi mtu kama Q Chief na wasanii wengine ambao walikuwa pale MJ, ambao walikuwa wanaimba vizuri. MJ aliwafungia mlango, wakapambane na mapromota, wakapambane na makampuni, wakapambane wanavyoweza. So nikauliza, endapo MJ Record Label ingeendelea na mapambano kwa miaka yote na kuendelea kupress huku akiwasaidia wasanii akiwa uwanjani, pengine wasanii wangekuwa wanaimba vizuri zaidi, kwa sababu angeweza kuona haya matobo ambayo anayaona leo na angeyashughulikia mapema zaidi kwa vitendo zaidi. Nikajaribu kufananisha kwamba endapo MJ Production ingeendelea na wasanii wale na pace ile ambayo alikuwa anakwenda nayo MJ, hata kama aliondoka akawaachia producers wengine wakubwa kama Marco Chali, uongozi wa kibiashara ungeweza kutengeneza waimbaji wazuri zaidi na mabilionea wangapi wangetoka MJ Production? Nadhani wangekuwa wengi zaidi ya wale ambao wametengenezwa na Wasafi ndani ya miaka 10 iliyopita.
So mantiki kubwa ya makala yangu ni kwamba MJ hana sauti ya kulalamika sasa hivi, hana sauti ya kushauri kwa ukali wowote. Tunapaswa kumlaumu yeye. MJ alikuwa anajua mziki toka zamani, alikuwa anajua kabisa kwamba wasanii wa Tanzania wanahitaji kufanya mazoezi, alikuwa anajua toka long time, sio kitu ambacho amekiongelea juzi. MJ miaka mingi iliyopita aliwahi kusema kwamba Hemedi PhD sio mwimbaji, sio mwanamuziki, haimbi vizuri inavyotakiwa. Of course ana nia nzuri, lakini endapo MJ angeamua kuchukua haya anayoyaona kwa vitendo na akayafanyia kazi miaka yote hiyo toka ameanza, angetengeneza labda some kind of THT ambayo anaizungumzia leo na kuisifia kwamba ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inawajenga wasanii. Kama angeitengeneza MJ Production, MJ Record Label na kuwapa nafasi wasanii kufanya mazoezi, kufundishwa na wakina Bizman toka zamani, tungekuwa na soko kubwa la muziki kuliko Nigeria. Leo anaweza akasema kwamba wasanii watengeneze sehemu zao za kufanya mazoezi, watengeneze pumzi and all that. Anaweza akawa mwanaharakati akashauri sasa hivi, lakini yeye ndio ametengeneza hili tatizo. MJ alijua haya mambo 20 years ago. Alikuwa na uwezo wa kufanya kitu 20 years ago, bado ana uwezo wa kufanya kitu leo. MJ hatakiwi kushauri, hatakiwi kusema chochote kuhusiana na wasanii kushindwa kuimba, kushindwa kufanya performance, kwa sababu yeye ndo ametengeneza hichi kitu. Yuko pale way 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 back. Anamwongelea Alikiba ambaye ametoka miaka 20 iliyopita, lakini MJ amekuwa way way back. MJ angeweza kumtengeneza Alikiba akawa mwimbaji mzuri kuliko hata R. Kelly, kwa sababu MJ alikula nyoya. Yeye ndio kawafanya waimbe puani, hakuna mtu mwingine yote. Hana moral authority ya kusema kwamba wasanii wa Tanzania hawafanyi vizuri kwenye stage performance. MJ, you created this, you left a vacuum. Wasanii wakajitafuta wenyewe wanavyoweza. MJ leo anashindwa kumtaja Ruge kwenye interview, anajaribu kutafuta namna ya kumtaja Ruge kwenye interview wakati alimwachia mzigo Ruge. Ruge alifanya kazi yake, ndio maana MJ leo anaweza kuitaja THT kama platform ambayo anai appreciate, imetengeneza good singers, good performers. Hiyo ni kazi ambayo Ruge aliitolea jasho. I remember Ruge alikuwa anatoka Clouds Mikocheni saa 11 jioni, anaenda THT, anafanya kazi mpaka usiku wa manane, anaenda kulala, anaamka tena, anarudia tena na tena na tena, anaandaa shows, anaandaa concert. Wasanii ambao wakina Lina, wakina Barnaba walikuwa wana perform shows karibu kila mwezi, kila miezi miwili, kwa sababu Ruge alikuwa anajaribu kuweka mchango wake kwenye kile ambacho alikuwa anakiona. MJ, ulikimbia, you ran away. That's why today unaona hili gap la wasanii ambao hawawezi kufanya vile ambavyo unaona wanaweza wangetakiwa kufanya. So this is you. You created this. Hakuna maneno mengine mazuri mazuri ya kumzungumzia MJ because aliwakimbia wasanii wakati wanamuhitaji. Q Chief yuko wapi? Q Chief alikuwa anamuhitaji MJ. Q Chief is a perfect stage performer. What happened to Q Chief? Q Chief alikuwa MJ Records kama sikosei. Hemedi PhD, kama uliona Hemedi PhD sio msanii mzuri way back, ulifanya nini kwa MG, kwa Hemedi PhD? So you ran away, ukaacha gepu. Leo umeliona, usilimock. Sasa uzuri ni kwamba bado upo, uzuri ni kwamba bado una uwezo. I think umetengeneza pesa nje ya mziki, you have investment, watu wanakuamini, ndio maana wanakutukana. Watu wanataka ufanye kitu, hawataki upige tu porojo. You are not a politician, you are not a, usizungumze sana, show something. Kwa sababu unaona THT ilikuwa ni platform nzuri, it's time kwako wewe. Sio kila msanii brother anaweza kununua vifaa vya band akawaita wenzake akawaorganize. Wewe unajua vile wasanii wanavyofanya. Msanii anashindwa kulipa tu pesa ya kufanya kazi na S2 Keys. Unatarajia kwamba msanii huyu ataweza kununua vifaa vya bendi, aanze kuwaita wapigaji waungane waanze kuperform once a week kama unavyosema? So kama THT haifanyi kazi, it's time for you MJ kufungua platform, wasanii ambao unaona potential yao waanze kuja kufanya kile ambacho walikuwa wanasaidiwa kukifanya na marehemu Ruge Mutahaba. Ulimwacha Ruge kwenye mapambano, ukala nyoya, ukaenda kutafuta pesa kwenye masuala ya construction and all that. Well and good.
Umeongea kwa miaka mingi sana kwamba you see upungufu fulani, mapungufu fulani kwenye muziki wa Bongo Flava ambayo yakifanyiwa kazi yanaweza kuipeleka Bongo Flava worldwide ikawa kubwa zaidi. Instead of you talking, you need to invest. Kwa you have a platform pamoja na Madam Rita, shout out to her, anafanya kitu kizuri. Tengeneza platform MJ, Tanzania inakusikiliza, inakutegemea. Instead of you commenting here and there na ukaacha vacuum, watu wakakutusi wakakushushia heshima, ni kwa sababu uliacha kazi yako, uliacha kitu ambacho ulikianzisha nusu nusu. Sasa it's time for you to create that platform. Wasanii uanze kuwanoa vile ambavyo unataka.